Fuata maneno ya mama yake, hawezi kuja kuzika baba yake. And I can assure you, and let me tell you something. Hao watoto Nguyo alikuwa anawalelea Nairobi wakiwa ndogo sana. Kawapeleka boarding school, boarding akiwa KPCU. Boarding school wakasoma vizuri, wakaendelea vizuri, amewasomesha wengine wameenda mpaka university and they are not here. Let me tell you something. Ukamba nĩkwĩthaa na kĩumo. Mwi wa kĩumo. Ciana icu nĩcio kwatwa nĩ kĩumo nũndũ wa kũatĩĩa desturi ya kĩnyake na ũcũwe andũ matekwona nthĩ. And the Bible says aka methaa me very weak. Nũkwatia? And as a man, once you have been born a man, make the right decision. And they are not young, because the firstborn is maybe around 30 years or even more. That's not a young person. It's supposed to be a commander, commanding over 300 soldiers, isn't it? So tumesikitika sana. Nitaelezea mzee, but I know you'll not be happy. Otherwise, madam, enda inesa. Na watu wa Murang'a mkianza kurudi, mrudi salama. Mungu awabariki na tutaonana. Bishop na mtumishi, endeni salama. Yes, na msalimiane kwa kanisa huko. Thank you so much.
Mpigie makofi and thank you so much for those kind words. Sasa hatuna la ziada, ninaita Bishop akuje amalizie ili tumalize hii sherehe.
Two.
Karibu Bishop.
Hakuna maneno mengine. Sasa zote tusimame twende kwa shimo tukisoma maandiko katika Ufunuo 21. Wale vijana ambaye wako na nguvu wakuja hapa wachukue huu mwili na maua na kila kitu, twende pale kwa shimo polepole, na Janet na watu wao wakuja wakue hapa. Vijana wale wanachukua mwili tafadhali, wale wanachukua maua tafadhali, hiyo kipindi inabaki, zote tusimame na twende. Worship.
Haya.
Kisha nikaona mbinguni mpya na nchi mpya, kwa maana mbinguni za kwanza na za nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana mbali tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka, kisha sauti kubwa kutokana katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja na wao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wao. Haleluya. Haya, tuwekee hiyo sanduku kwa nini?
Sitasahau mawaidha ulionipa, nakumbuka ulivyonikumbatia. Sitasahau ahadi zako kutimiza, sitasahau ahadi zangu kuzitimiza.